Swali lako la kwanza, categories kama unavyojua ni categories 36. So kipindi kilichopita kwa accommodate categories zote na show na performance na kila kitu, unaweza kukuta show inaenda mpaka saa 9 asubuhi, ambayo sasa watu wengine wanakuwa wanashindwa kumiss. Kwa hiyo sasa hivi tumeibreak it tu kwamba kila ambacho kitaanza kwenye show ya kwanza, kama ulivyoongelea mgeni rasmi, performers, itakuwa kitu hicho hicho, lakini this time tunaanza saa 8 ili tusiweze kuchelewa kuonyesha mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo saa 8 alafu ndo kuna break ambayo itatokea, watu watatoka nje, wata refresh, alafu warudi tena. So in terms of, yani tunaweza kusema hadhi ya show ya kwanza na ya pili ni ile ile, performers na mgeni rasmi na kila mtu. And then uliongezea pia kwamba mgeni rasmi atakuwa nani. Hiyo ni something ambayo itatangazwa at a later time vile vile, ni highlight ya mwisho. Haya, kuongelea tuzo yenyewe, ngoja nibebe ili niweze kukumbuka. Na wote karibuni kwa kweli kuona uzito wa hii tuzo. We are really proud of this award. So ulivyosema ndio, it's a symbol ya Tanzania. The award ambayo unaiona hapa ni significant, it's in abstract, lakini ukiangalia jinsi ilivyo ni kama Mount Kilimanjaro ambayo ndio inasimamia kivutio chetu hapa Tanzania. Hii blue ambayo unaiona hapa katikati ni significant of the Tanzanite ambayo tunayo. Gold, kama mnavyojua, anything in gold ni ushindi ambayo inatokea. Kwa hiyo yes, ni kweli inaashiria kitu ambacho ni thamani yetu upande wa Tanzania. Yeah. Na hiyo TMA iko hapo ndo Tanzania Music Awards. Material ambaye ni plated gold kwa chini, steel kwenda juu. Na the reason why inakuwa ni steel ili miaka 50 from now utaikuta hivi hivi, haichakai wala haitapata kutu. So yeah, ilifikiriwa kwa kweli. Ni tuzo yake, ataamua. Ukiona baadaye kwenye eBay nini nini, yuko pale, sio mbaya, ni ya kwake.
Anauza.
Okay. Alafu kitu kingine, kama mtavyoona hizi tuzo, wasanii watapewa usiku huo, lakini vile vile tutazihitaji ili jina la msanii liweze kuandikwa baadaye. Kwa hiyo baada ya tuzo, jina la msanii na category aliyoshinda itakuwa engraved kabisa ndani, ili kama tulivyosema miaka 50 na huko mbeleni watoto wao waweze kuiona ikiwa na hivi hivi hadhi hii. Na encourage jamani, tukishamaliza hii event wote muiguse, maana kwa kweli sio shughuli ndogo.
Mimi nataka kuuliza tuzo itaambatana na chochote labda?
Tuzo itaambatana na Pepsi.
Baridi, tena baridi.
Pepsi baridi sana, na pia watakuwa kuna zawadi ambayo Pepsi vile vile wameandaa, wataweza kuwapa wasanii wetu. Yes.
Special zawadi.
Okay, mimi naitwa Chance, natokea Seven Media.
Mm.
Nianzie kwenye hiyo pointi yako ya mwisho uliozungumzia kwamba mkishatoa tuzo kwa wasanii mtazihitaji kwa ajili ya kwenda kuweka majina.
Yes.
Nadhani mi kwa mawazo yangu haraka kama hii haitokuwa sawa, kwa sababu kwa nini zisiwekwe majina kabla watu hawajapewa tuzo zao? La swali langu la pili,
Oh. Mm-hmm.
wakati tuko kwenye hatua za kutambulisha categories, kumetokea maneno mengi sana. Kuna wasanii ambao wamekuwa nominated lakini walionekana kukwepa, hawataki kabisa kuhusishwa na hizi tuzo, ambacho kimetengeneza pia hoja nyingi sana kwa mashabiki wa burudani. Pia watu wa Bongo Flava wameona kama hizi tuzo mbona kama zinaenda kufanyika, alafu kuna ujanja ujanja ambao uko ndani, nini ambacho kinaendelea? So far so good, wale wale wasanii mpaka sasa hivi hawajaweka clear kwamba they are okay na tuzo za muziki Tanzania. Sasa sijajua nyie kama kamati au kama BASATA mmelichukuliaje hili na mmejiandaa vipi kulihandle pale ambapo watatajwa washiriki lakini wao walijitoa na walitoa kwamba hawataki kabisa kujihusisha na tuzo hizi.
Okay, sawa, asante. Swala la pili, nitamwachia Dr. Mapana aweze kuiaddress kuhusu hao wasanii walio register siku ya kwanza. Kwenye tuzo kuengrave jina, kama unavyoona tuzo lazima zije well in advance, ziwepo pale. Bado tunaendelea na nominations ya category ya kuvote.
Na hatuwezi kuprint kitu ambacho bado hatukijui. Umeelewa? Kwa hiyo washindi wanajulikana usiku kabla ya event ya kesho yake. That's why itabidi baada ya hapo ndo majina yaandikwe. Sawa. Haya, swali la pili nitaomba Dr. Mfano.
Ya, kwanza umeuliza swali zuri sana, lakini pia sina uhakika kwamba useme wasanii ni wangapi. Inawezekana una mmoja tu au wawili, lakini mimi huwa najaribu kuwashauri wasanii kwa sababu na mimi mwenyewe ni msanii. Sanaa, unaweza ukafikiri sanaa hii ni nzuri kweli kweli, lakini ni kwako tu. Inawezekana mwingine, yani kuna mwingine ukimwambia bwana taarabu, yeye hajawahi kuamini kama taarabu ni muziki. Ukimwambia bwana singeli, yani hajawahi kuamini kabisa kwamba singeli ni muziki. Kwa hiyo what is music, what is art to you, not necessarily is art to someone else. So keep pushing to what you believe kwamba nina mashabiki. Keep pushing, keep pushing, keep pushing. Recognition ziko nyingi sana duniani. Na tukiwa na spirit hiyo kama wasanii wa nchi hii, hii tasnia tutaenda kuichukua, tutaipeleka mbele sana. Kama nilivyokuambia, wewe unafikiri kwako ni vilio, lakini nakwambia kabisa data zinaonyesha sasa hivi kwa mwezi kazi zinakuwa released yani zaidi ya 400. Hii inatupa neema sisi kama walezi wa sanaa kwamba kumbe watu wanazidi kuja, watu wanazidi kuja, watu wanazidi kuja. Kwa hiyo Tanzania Music Awards ni tuzo ya wasanii wa sanaa za muziki, na Watanzania wanaipenda brand yao hii, na kamati imekuja imeleta mambo mazuri kabisa kama yalivyo. Na ukiangalia mwaka jana tulivyotangaza nominations, malalamiko ukiangalia na yaliyotokea mwaka huu, I'm telling you is a 0.01. Lakini mwaka jana nominations zilipotajwa, yani ilikuwa ni shughuli. Ukifungua media hii, ukifungua, yani ni shughuli. Lakini mwaka huu 0.01. Kwa hiyo waandishi, tuendelee kuzipenda tuzo hizi na tuendelee kuziandika tuzo hizi vizuri. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyosema naibu waziri, mama anapenda wasanii, amewekeza kwa wasanii, mambo makubwa mengi yanakuja kwa ajili ya wasanii. Lakini waandishi wa sanaa na nyinyi zibebeni tuzo hizi. Nawashukuru.
Yo,